Wiki kadhaa kabla kudaiwa kuwa Thabo Bester amekufa kwa moto gerezani, mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana alidaiwa kuiba maiti tatu za watu wasiofahamika katika vyumba vya kuhifadhia maiti vilivyopo katika jimbo la Free State nchini Afrika Kusini, gazeti la Sunday Times limeripoti Jumapili. Miili hiyo ilidaiwa kupatikana ndani ya wiki kadhaa. Miwili kati yao inaaminika kuwa ilihifadhiwa kwa ajili ya mpango wa awali wa Bester kutoroka kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Mangaung ambao haukufanikiwa. Mwili wa tatu ambao hatimaye ulitumika kama ushahidi wa kutoroka kwa Bester kulikofanikiwa Mei 3 mwaka jana bado haujatambulika. Mwili mmoja ambao inadaiwa kuwa Nandipha aliupata baada ya kudai kuwa ni wa babake mzazi ulitupwa kwenye mto wiki moja baada ya kuchukua, ukiwa na alama kwenye kidole iliyowekwa mochari. Ilibainika kuwa babake mzazi Nandipha alikuwa hai pindi alipohojiwa na ENCA mwezi uliopita. Bester na Nandipha walikimbia baada ya maficho yao katika jumba walilokuwa wakiishi la kifahari lenye thamani ya rand milioni 12 sawa na shilingi bilioni 1.5 la huko Hyde Park kubainika mwezi uliopita. Wawili hao wamekamatwa huko Arusha Ijumaa. Ingawa polisi wiki hii waligoma kujibu kuhusiana na mili hiyo, vyanzo vinadai kuwa Nandipha anachunguzwa kwa kuiba maiti mbili, mmoja kutoka mochwari ya Mangaung na mwingine kutoka kwenye mochwari binafsi aliyoichukua katika siku tofauti mapema mwezi wa 4. Upelelezi wa polisi unaangalia pia jinsi alivyoweza kuchukua mwili uliochoma moto kwenye selo ya Bester kama sehemu ya mpango wake wa kutoroka. Mwili huo uliungua kiasi cha kutotambulika kabisa, beyond recognition. Licha ya uchunguzi wa mwili huo kuzua maswali mengi, ikiwemo kutoonekana kama ulivuta moshi, mwili huo pia ulikuwa tayari umeshaanza kuoza na chanzo cha kifo chake kikiwa ni kupigwa na kitubutu. Nandipha aliruhusiwa kuchukua mwili huo ambao baadaye aliuchoma moto. Bester alifanikiwa kutoroka akiwa amevaa kama askari magereza baada ya mwili huo kuingizwa ndani ya gereza hilo, ukatunzwa kwenye jiko la gerezani kwa siku mbili kabla ya kuwekwa kwenye selo na kuchoma moto. Sehemu muhimu ya mpango wa Bester kutoroka ulikuwa kwamba apelekwe kwenye chumba chake mwenyewe. Hii ni sehemu ambayo wafungwa huwekwa kama ni tishio kwa wafungwa wengine ama kama maisha ya mfungwa huyo yakiwa hatarini. Hata hivyo, katika tukio la umoja, ombi la Bester kutaka awekwe kwenye chumba chake akidai kuwa alipokea vitisho liligonga mwamba. Inaaminika kuwa ndio maana ile miili mingine miwili ya mwanzo ilitupwa. Chanzo kimoja kutoka idara ya afya ya Free State ambacho hakikutaka kutajwa jina kimethibitisha kuwa Nandipha ndiye aliyehusika katika wizi wa miili kadhaa. Nandipha kwanza aliwasili kwenye mochori ya Mangaung akidai kuwa alikuwa akisaka mwili fulani. Aliruhusiwa kutambua mwili huo kupitia picha zilizopo kwenye chumba hicho. Kwa sababu mwili ulikuwa mochori kwa muda mrefu, tulimuomba atupe muda ili kupitia lundo la miili kwenye chumba cha store. Anasema, hatuna nafasi za kutosha kwenye friji, kwa hiyo inahifadhiwa kwenye store. Maiti hizo zimepewa namba kurahisisha kuipata mtu anapohitaji. Anasema walimwomba Nandipha arejee ndani ya siku chache ili maafisa waitafute maiti. Alirudi akautambua mwili na kujaza fomu zinazotakiwa kupewa na akaondoka. Alidai kuwa alikuwa baba yake aliyekuwa dereva wa magari makubwa na alikuwa hajulikani alipo. Anasema baada ya wiki mbili alipokea ripoti kuwa kuna mtu amezama kwenye bwawa la Bloemspruit lililopo kilomita 11 toka kwenye mochwari. Ni pale tulipofungua mwili kwa ajili ya kuchunguza ndipo tulipobaini kuwa ulikuwa na alama ya usajili wa kifo wa Bloemfontein, kitu kilichomaanisha kuwa umewahi kuhifadhiwa kabla. Anasema namba kwenye tag au alama hiyo ilikuwa ikionekana bado. Tulibaini kuwa ulikuwa mwili ule ule uliotambuliwa na Nandipha. Tuliripoti swala hili polisi. Anasema hawakuwa wakijua kilichotokea hadi pale habari ya kutoroka kwa Bester ilipotangazwa na wakafahamu uhusika wa Nandipha. Hapo ndipo nilipogundua kuwa kesi hizi zinahusiana. Tumelazimika kuimarisha mchakato pindi watu watakapokuja kudai watu wasiojulikana. Chanzo cha polisi kimesema inaaminika kuwa Nandipha aliutupa mwili huo baada ya Bester kurudishwa tena kwenye selo wafungwa wote. Shida ni kwamba Haikutarajiwa mwili huo kupatikana na kurudishwa kwenye mochwari ile ile ambayo Nandipha aliudai na kuchukua, amenukuliwa. Chanzo cha gereza kimesema wasiwasi wa Bester kuhusu usalama ambao alieleza kama sababu ya kuomba kupelekwa kwenye chumba chake mwenyewe zilibainika kuwa si za kweli. Hakukuwa na ukweli wowote kuhusu madai yake. Alikaa huko kwa siku 3 na kisha akarudishwa. Sasa inachunguzwa ni vipi aliwezaje kurudi tena sehemu hiyo na nani aliyetoa idhini na kwa nini. Amenukuliwa pia. Baada ya moto wa gerezani, mwili huo ulipelekwa Molls Funeral Home huko Mangaung na kisha ukasafirishwa kwenda Sopema Funeral Services huko Soweto kwa maelekezo ya Nandipha. Baadaye mwili huo ulishikiliwa na polisi na kupelekwa kwenye mochari ya Hillbrow, lakini Mei 24 Nandipha alipewa mwili huo baada ya kuiomba mahakama. Kisha akauchoma mwili huo moto. Email iliyoandikwa Mei 12 na Brig Jackson Mkaulesi, mkuu wa kitengo cha uhalifu wa kupangwa wa Free State, kwenda kwa Luteni Kanali Swedzi wa tawi la upelelezi la huko Orlando West, iliomba msaada wa haraka kusimamisha mchakato wa kuchoma moto mwili huo. Kwenye email hiyo, Mkaulesi alidai kuwa mwili huo ulioungua ulidaiwa na kutambuliwa na mtu aliyejifanya kuwa ni mwanafamilia. Chanzo cha polisi kimesema wapelelezi wanajaribu kubaini jinsi Nandipha alivyoweza kuupata mwili huo ambao hana uhusiano nao na ambao hana haki ya kuudai. Bado haifahamiki mwili huo ulitoka kwenye mochwari gani. Kwenye mkutano wake na waandishi wa habari Jumamosi, waziri wa polisi Bheki Cele naye aligusia kwa ufupi kuhusiana na taarifa hizo za Nandipha kuiba mili.
The story again goes to say the honorable doctor, the good doctor, claimed 3 dead bodies: father, brother, and customary husband. This happened to be customary husband. And the question to her was, so many bodies you are claiming, let's see this one before you go and bury it or burn it and all that. So it was discovered there, this information of.
Na sasa taarifa mpya ni kwamba baba yake Nandipha, baba mzazi, amekamatwa akiwemo kaka yake pamoja na watu wengine wa karibu kwa ajili ya mahojiano ili kufahamu uhusika wao vile vile katika mpango ambao ulikuwa unasukwa na Nandipha. Lakini vile vile taarifa kutoka Arusha ni kwamba Nandipha, Thabo Bester pamoja na mtu mwingine aliyekuwa naye ambaye anaitwa Zakaria wamehamishwa kutoka kituo cha polisi kati Arusha na sasa wamepelekwa katika gereza kuu huko Arusha.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.